Ni kama jinsi unavyoona watu wapo katika shamra shamra za umoja ili kuja kuangalia jinsi gani mheshimiwa mbunge mtarajiwa alikuja kumpokea mheshimiwa ambaye ni mshauri wa chama hichi ambaye anajulikana kwa jina la Salomo Idi Kalonda. Tuko kwenye mji wa Sange na ndio maana tuko hapa, kama jinsi unaona umati ni mwingi, lakini msafara huu utaanzia hapa Sange ili kuelekea Uvira. Kwa hiyo kufuatia video TV yetu utaona mwanzo mpaka mwisho ni jinsi gani tulimpokea mheshimiwa na kuelekea mpaka jinsi atakavyotoa hotuba yote kupitia Atlas Media TV utapata kuiona. Kwa hiyo ambatana nasi ili upate kujua kinachojiri kuanzia sasa hizi hadi mpaka jinsi tutakavyomalizia. Karibu. Anakuona huko kwenye msafara mkubwa, wewe ni kama nani na kwa nini uko hapa?
Mimi kama ni ami wa Juma Ladis.
Na wewe kama unasema ami, ina maana ni rafiki.
Ndio.
Na kwa nini uko hapa?
Nakuja kupokea mkubwa wetu Salomo.
Salomo ni nani kwenye hichi chama cha mheshimiwa Ladi? Yeye ni nani Salomo?
Salomo ni wa makini wa chini ya president wetu Katumbi, Moise Katumbi Chapwe.
Yaani kutoka rais kisha Salomo.
Ndio.
Na kwa nini Salomo alikuja hapa kuja kutuona?
Anakuja kutuona watu wake. Maki yeye Salomo yuko mkampanye. Nakuja kuangalia watu wake wenye wako huku kwetu Kongo.
Kweli? Unajisikiaje? Unajisikiaje wewe?
Najisikia raha sana.
Kweli?
Asante.
Asante. Lo, mambo.
Poa.
Mimi ni mtangazaji na kuona uko kwenye shamra shamra, labda niliona tu niongee na wewe.
Hakuna shida.
Hebu niambie, umependeza sana, umevaa jezi nzuri. Kwa nini uko hapa?
Mimi niko hapa kama mama president wa diaspora. Mimi nakuja kusoutenir mzee wetu Maiton Jumla 10 et aussi papa Moise Katumbi Chapwe, tunampenda sana na tuko hapa kabisa bega kwa bega naye mpaka mwisho. Main dans la main jusqu'au bout.
Asante sana. Harakati nyingi sana yeye mheshimiwa, lakini leo ameamua kuja maeneo ya Sange. Ilikuwaje?
Vraiment safari yetu ilikuwa bien, tunashukuru Mungu tulifika hapa. Tulitoka tangu Burundi comme diaspora, tulifika hapa tuko bien na kila siku tunakuja hapa défense culturelle, vraiment kwa bien. Mzee Ladi tayari amefanya kazi.
Asante sana.
Partir ya Burundi, Sange, wapi tunaenda kote matere vitu iko sawa.
Yaani mnategemea nini kwa wakaaji wa kuanzia kwa Sange, Uvira, Kiliba?
Tunategemea kwa wakaji wetu wa Sange, Uvira kama wana watatu angusha tuko wote.
Asante sana.
Tuna matumaini kabisa 100%.
Asante sana. Mami, mambo?
Poa.
Niambie habari yako?
Nzuri, nashukuru.
Nakuona upo ndani ya gari, unatoka wapi unaenda wapi?
Tunatoka kupokea wakubwa kutoka Bukavu. Papa Salomon Dies Kabela anatoka Bukavu, ndio tunakuja kumpokea hapa mu niveau ya Sange.
Okay.
Tunashuka deja Uvira Ensemble pour la République.
Merci. Na wewe ni kama nani kwenye hichi chama? Maana umedamshi sana.
Mimi ni mke wa Papa Ladis Juma Maiton.
Ni mke wake huyu mheshimiwa, ana vingi vya kutuambia. Sisi kama sisi tuwe na matumaini gani?
Tunatarajia tuwe na matumaini ya ushindi, pamoja na Mungu tutaweza.
Ndio.
Hatuna kitu ila pamoja na Mungu, maana Mungu ndo anakuwaga na sinyatire ya mwisho maisha ya mwanadamu.
Asante mama. Tunaona watu wanawasherehekea sana. Au kuna baadhi ya vitu ambavyo mnavitoa kama vile vitu kwa kuwakogota watu. Mnatumia mbinu gani ili watu wawapende?
Hatujawa kwenye madaraka, yani ni maneno tu. Tunaongea tuna watu vizuri, kuna vitu tumeshawahi kufanyia watu kale, zamani za kale, ndio kupitia vile vitu ndio watu wametuunga mkono kutuambia tupostile na sisi tuone jinsi gani tutaenda.
Sawa basi, tutapata mengi ya kuongea maana bado tuko kwenye msafara.
Haya, asante sana.
Asante.
Hapa ni Sange territoire. Watoto fungula cha mamotari hamtusikii. Mnapenda mkokoto mwe mamotari. Mamotari tosha moto. Tosha moto motari. Wakisha moto tosha. Karibu hapa kuna kutakufa. Hapa anasimama hapa anasalimia watoto.
Wa territoire. Hata pita mwe wote mshuke, shuka. Shuka, shuka, shuka nyewe wote. Shuka nyewe wote, shuka. Shuka. Cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Kata kiuno mama, kata kiuno. Kata kiuno. Kutambuka nyewe wote mshuke, shuka mgani. Shuka, shuka, shuka. Territoire Sange, shuka. Shuka, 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 shuka. Twende twende. Tosha moto, tosha moto. Twende, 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 twende. Cheza, kata kiuno mama, acha kuangalia kumkono. Sange karibu. Wageni. Karibu, karibu. Karibu Sange. Karibu. Kaka Salvador. Karibu, karibu, karibu. Dari Lumbi wetu baba. Dari Lumbi. En tout cas, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Watoto wa Sange. Karibu na Mungu wa mbinguni awabarikie baba. Hii ni Sange kwenu hapa. Kwenu hapa. Mikono pepea, pepea, pepea. Pepea, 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 pepea. Pepea, pepea, pepea. Pepea mikono. Asante. Tunawapenda sana. Watoto wa Sange wanapenda sana. Koreste, koreste. Ensemble. Ensemble, ensemble. C'est bien. Hein? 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 En tout cas, c'est bien.
Ouais.
Sawa, DJ kata muziki.
Jambo yenu. Jambo yenu. Bababa, bamama ya Sange, amjambo. Sasa sie mnajua mwana tutuma ni nani? Ni nani? Katumbi Chapwe. Okay, asante. Sie tuko batoto ya Katumbi Chapwe. Moise Katumbi, tunakuya tuko naangalia mabarabara yenu hapa, tunasema mnasufrir sana. Tunaona makamio inabakia hapa haitambuke kule na ya kule haifike huku. Basi hatupende vile, ifo vitu ishange. Ndio maana Moise Katumbi anatutuma, asema mbambie banduku yangu, mie siwezi basababu, hapana. Mwende muangalie, kisha tutaona kitu gani tufanye juu tumsaidie. Hii makamio isisimamake tena hapa, ikwe na continue pa kule na ya kule ikuye mpaka huku. Sasa napenda nijue sasa mtampatia Moise Katumbi mavua ngapi huku? Ngapi? 100%. Okay. Sasa kuko si banduku yenu biko hapa, mnamjua huyu? Ni nani? Mtoto Ari, basalimie basi, basalimie.
Batoto wa Sange, jambo.
Jambo sana.
Mbona munachoka?
Hakuna.
Mimi nawaletea mgeni wa kutoka mbali.
Ndio.
Huyu mwanakia leo ni mkubwa wetu banamuita Salomo Kalonda. Yeye iko conseiller spécial wa Moise Katumbi. Moise Katumbi president wetu alilomba akuye na shie batoto yake kuangalia jinsi maneno iko naendelea hapa. Ya kwanza ye nilitafuta mumuoneshe yeye mwenye iko mbali, mupandishe mikono kwenye atakuwa naye asikie vijana ya Sange. Leo kuko mtu mwingine umoya mwenye anakosa ni Flora Munenge.
Tunamfamia.
Leo alikuwa kukazi na hatukukia shipeke, Tulikia na Dudu.
Ndio ule. Mulabwe.
Okay, bon, mimi narudisha kwanza mkubwa parole.
Asante sana. Mimi ndio nalipresente Dudu. Sasa Elari tutapresente watu bengine. Huyu mnamjua? Ndio. Ni nani? Anakuwa kuita deja honorable. Sawa basi, naye amsalimie.
Jambo yetu.
Jambo sana baba.
Jambo yetu tena. Unafurahi kupokea mtumwa wa president national wetu. Ndio. Na waza alishamiambia yote. Tumupokee vizuri na tuoneshe kama tuko derrière chama cha Ensemble na president wetu Moise. Sivyo?
Ndio baba.
Asante.
Asante Mwana Juma. Na tuko na mtu mwingine tutembea naye, sijue kama mnamfahamia. Ndio. Mnamjua? Ni nani jina yake? Jina yake nani? Dudu. Sawa sawa, Dudu na wao wasalimie.
On est fort. On est grand. On gagnera. Ensemble, ensemble, ensemble. Moïse Katumbi Chapwe, 2023, président de la République. Tunafurahi sana kumpokea leo conseiller spécial ya Moise Katumbi Chapwe, president wetu alimutuma na ye tena njo president wa Grand Kivu. Ye njo iko charge, walimutuma akuye hapa kwa juu ya kia kuangalia magumu yote tuko nayo hapa, kusema aende amfikishie mkubwa kuangalia jinsi gani tutaimaliza hii magumu. Tunafurahi tena sana kuona watoto wote Wasange, wa mama na vijana kama wote wako nyuma ya Moise Katumbi Chapwe. Asante tena sana.
Asante sana. Basi tuko naenda Uvira, tunapiga aksanti na namna mnatupokelea. Tunaenda na tutarudia tena paka hii njia hii moja hii. Asante sana, mbakie mzuri. Mungu amlinde. Asante.
Sawa.
Tunapenda sana delegation na mdhamie Moise Katumbi tunamchunga naye pia kuje. Delegation mtuelezee Moise Katumbi akuje, tunamchunga.
Katumbi ana ubaguzi, anapenda batu yote, walimaji anawapa mashamba na mabegu ya kulima, wafugaji anawapa mifugo na madawa ya kutunza, anawapa vifaa.
Et voilà, c'est le moment.
Unakomananga na akili inapita bunduki, njoo kusauver peuple congolais, souci yako congolais yote ajiretrouve apate kuishi na paix ya shaba sont tous derrière Katumbi dans son
Espace
Hapo.
Hata hapo.
Salomon S KADELA anawasili sasa Uvira akiwa na
Unakumanaga na bunduki, unakumanaga na akili, akili inapita bunduki, njoo kusema peuple congolais, sisi yako congolais yote.
Tia macho yangu baba. Woko zako na gimbo.
Mimi hapa niko pose.
Woko wako pose.
Sasa inamaanisha nini? Unasogea kule mbele sasa. Kama utakala mbele uende nje.
Tia macho yangu baba.
Wewe nipishe.
Nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Watu kamate huku. Wajiebe. Tukamate mstari.
Tuwaulize kwanza. Hawa bali wapi hapa kwanza?
Vizuri vyako wanasaulika, memie kukusabwa njo kukusabwa njo hata bote wanakukana ni kukutupa njo ya mingi niko nasikia ni mabongo wanakutabolizewe mina mikubafuatilia njo Moise nani asikumuyue utakuta bantu kwake musululu kila mtu anapenda bamusaidie kwa problem soli kwani imagine wanasema vizuri vyote personalite yake nafasi ya kusabote wale wote walikuwa katika kwake nyumba yake balikuwa naangalia lwambari.
Ensemble, ensemble, ensemble avec Moise Katumbi Chapwe, président 2023. Asante sana. Baba tupo, baba tupo. Nilisema ba mama paske espoir kubwa sana iko wapi? Ba mama. Lakini moto la femme isha. Tunatumaini ba mama kama akipenda kuvotea ageukaki, si ndio vile? 2023 ni yetu aina yetu, ni yetu aina yetu. Tutie mikono yulu kama tuko 2023 ni ya kwetu. Moise anataka aone mikono yulu. Asante. Kwa niaba ya Federation leo tuko honore kupokea waheshimiwa kutoka Kinshasa, walikuja kututembelea. Ni siku nyingi tulikuwa nataka tukuwapokee, lakini leo Mungu alipenda tukue nao. Kwa niaba ya Federation yote nisema
Mkubwa conseiller spécial wa parti, représentant wa Sud Kivu, watu wapo wako wote walikuja kupokea na tunasema karibu sana. Wewe na delegation yako yote mjisikie uhuru sana. Uvira ni yako, Uvira ni yetu, Moise kwake hapa. Haina tena mama. Nitapenda nimwachie sababu mvua imetupiga na muda umekwenda mrefu. Message yetu tutaimpatia nayo saa tamaliza kusema. Mulisema mingi, lakini tutapenda tumpatie maneno yote tumusikilize. Yeye ndio iko na mengi ya kutuambia. Lakini tunasema asante sana kwa kutuvumilia kwa mvua kutoka Kavimvira toka asubuhi. Mulipenda muencourager fédération yenu, tunasema asante sana.
Jambo yenu batoto ya Moise Katumbi, jambo yenu. On est fort, on est grand, on gagnera. Merci beaucoup, merci, merci. Basi avant nianze, niko na message Baba Moise ananituma. Mais naanza pata réponse déjà ya message yake. Alisema eske Uvira bananipenda? Ndio question yake ambayo aliniuliza. Mais depuis kule mlitubeba mpaka hapa, mie napata confirmation kama siku atakuya hapa itakuwa ville morte. Baba Moise, kama uko natusikia, batoto ya Uvira banasema ukuye hapa itakuwa ville morte. Basi kama mnapenda akuye, mupandishe mikono yulu yulu aone. Aone ke batu ba Uvira banapenda akuye hapa. Sasa nampigia aksanti sana kwa akee yenu. Naona Uvira iko moto sana. Kui moto ya Uvira inaomba kabisa Baba Moise sasa atakuya, musikuwe déçus, hapana. Njo maana mimi nalikuya mbele comme envoyé, nikuye niongee na mwe, nijue matatizo yenu yote, kisha sasa mimi nitaenda kuongea na Baba Moise, atakuya hapa juu tu ya masolution, hatakuya tena juu ya kuongea maproblème, hapana. Mais lakini nalipenda nijue d'abord, est-ce que mwisha jienrôler? Est-ce que mwisha beba macarte yenu ya baélecteur? Tuone kwanza bebe biko na macarte yabo. Macarte. Tuone kwanza macarte. Félicitations. Félicitations, félicitations. C'est très important, maman. Parce que hii carte hii tukabambi tuko nayo. Arme ya kabambi tuko nayo njoo hii carte hii. Sasa ba mama bansema mwe amushanje yake. Mais lakini parfois mko na bapatia batu mavoix benye ba mérite. Bakisha beba mavoix yenu banaenda abarudi yake tena. Cette fois-ci tunaespérer kama hamtaharibisha mavoix yenu. Munayua ule bwana banaita Moise Katumbi, yeye ni baba wa maendeleo. Tulikuwa natembea naona njia yenu hapa iko hatari kabisa. Tulifika hakuna hata moya ya kutembea. Basi kama baba Moise ataona vile, yeye analomba kitu moya, mumufanye confiance, mumupitishe, mateso yetu itamalizika. Tunachoka mateso, makazi hakuna, batoto wetu banamaliza masomo meabana na makazi. Sasa iko saa vile hatuna na askari. Njoo mumpatie baba Moise confiance, ile carte yenu ile msiharibishe. Sasa na baba Moise hawezi tumika ye peke, Anapasha tumika na batu hapa Uvira. Njo ifo muangalie aussi ba député benye batasaidia. Unasema nani? Nani? Na nani? Biko ba mingi sana huko. Tutabaprésenter après. Tutabaprésenter. Bandugu ya Uvira, tusikilizane. Ile mko nasema mie tachunga le moment venu, il faut mnabapitisha bale batu. Ah, isibakile tu hapa. Il faut munaenda sensibiliser na mweye pour que tupate ba député ba mingi hapa ku Uvira. Sasa problème ya kabambi ile niko namiambia juu ya maélection, kama baliongeza tena quelques jours, bale benyewe abayabeba macarte, mubapuse nabo, mubatume bene bakabebe macarte d'électeur, parce que kama muko ba mingi njo mavoix ya Moise Katumbi itakuwa mingi sana. Mutampa Moise Katumbi combien de pourcent huko? Combien de pourcent? Tuone kwanza kama ni 100%. Niko naona na hapa wa utamvote Katumbi. Asante sana. Asante kabisa. Merci beaucoup. Sasa mie nitajiprésenter kidogo. Baba Moise alinituma comme envoyé spécial wake, ananinommer comme haut représentant, donc mtu mwenye atamsimamia ku Kivu mzima, Nord Kivu, Sud Kivu na Manyema. Donc mie nitakuwa na mwe huku kila mara, haina mara ya kwanza, ni mara ya kwanza mais haitakuwa mara ya mwisho. Donc maproblème yenu tutakuwa na résoudre pamoja. Kama mnaniona mie, mjue kama ni Baba Moise njo ananituma. Benye abajue jina yangu bananita Salomon S Kadela, njo jina yangu. Sasa sikutembea mie peke, nalikuja na watu wa mingi wale walini accompagner. Hatutaanza taya kila mtu, talomba tu basimame bamsalimie paske mwisha choka sana. Délégation yote musimame musalimie wa ndugu ya Uvira, mbasalimie. Banamiambia karibu sana. Aksanti, aksanti. Naona Uvira mnajua kukaribisha watu kabisa. J'espère que nitapata na macadeaux. Hakuna cadeau mliniprépare? Ziko sawa sawa, tazipata après. Naona maassociation iko mingi sana hapa, maassociation, mafondation. Mutoke kwanza nisome nione mafondation yote iko hapa. Mtoke mbele nisome nione. Naona ile ya kwanza wanasema ni timu ya Lari Lumbi. Mnamjua Lari Lumbi? Njo timu yake, groupe yake ile. Naona tena Fondation Daniel Dipens iko hapa, mnamjua? Naona tena Les Amis de Bwana Juma Maison Lady, naona nabo biko hapa, tuone huku. Naona hapa ni Moise Choix du Peuple, naona viko pale. Kisha naona Bwana Simba Dudu Fiston, mtoke nione mzuri, na fondation yote iko hapa. Ah, bote nalishaona. Naona mwisho DSKD, Dynamique SKD là pour le développement. Namsalimia na mwe. Basi nalikuya kuongea na mwe, sitaenda kama mko na maulizo hata tano Nimirépondre parce que tutachoisir 5 points, mnapaswa niambia ma problème yenu ya hapa Uvira. Batu bengine naikuwa nabo biko naniambia sasa mko na boka ya hii maloi biko nafanya Kinshasa. Ni loi kani ile? Ni loi kani? Ya kuchana? Basi sema ni ya kuchana. Ça ne sert à rien tuseme mambo yake. Ha? Mnapenda tuseme? Mnapenda tuseme? Bale batu biko na boka ya président wenu Moise Katumbi Chapwe. Boka ya président Moise Katumbi Chapwe njo inaacha biko natafuta namna yote asikuwe candidat. Sasa basikie bien. Batoto ya Uvira, mnasema nini juu ya ile loi? Mnasema nini? Mnakatala? Mnapenda Moise Katumbi akwe candidat? Mwenye anapenda aoneshe mkono yulu tuone. Hii njo réponse ya batoto ya Uvira juu ya loi ile ya raciste ba tribaliste yenye biko natafuta fanya Kinshasa. Bajue kama hatutaitika ile mambo ya loi yabo, na msiogope, dernière décision iko kwenu population. Sawa, basi namipatia 5 personnes bakuye baposer ma question, tuajibu comme ça, twende mbio sana. Asante.
Tunakamata 5 questions. Ba mama bawili itakuwa ni mzuri, vijana bawili na baba mmoja, na vile. Mama wa kwanza kuye, mama kuye, pita pita. Karibu, jisikie huru. Uliza.
On est fort, on a grandi, on gagnera. Na sie tuko kwa miaba ya mamama ya Kavimvira, tunateseka na insécurité, batoto wetu biko na kufa usiku na mchana. Tunataka amani kwa ndani ya mji yetu, hata ndani ya Est tunasikia balitia Bemba kukuwa kome mtu wa kuangalia basoda yote ya muinchi. Tunapenda tumalizie insécurité ya muwe. Tena ingine tunalomba juu ya violence, siba mama hatuna kinywa ya kusema, siba mama tunateseka, ajira hata kwa watoto wetu juu ya maisha ngufu. Siba mama tunateseka, hatuna tamo ajira muwafamie juu ya maisha ngufu. Batoto wetu banamaliza masomo habana makazi. Ndio tulikuwa nao mkubwa Salomo.
Okay, atajibia di pamoja. Baba jiongeza na wewe.
Jambo jambo waheshimiwa. Nilitaka uliza kuhusu plan Tshiani. Plan Tshiani ilikuwa reçu ku Assemblée nationale. Hatujajua kama badéputés batavoter hayo wala hapana. Sasa ulizo yangu njo hii. Nilitaka uliza bashefu yetu benye biko hapa, tunatayarisha stratégie gani wala défense gani par rapport na ile loi? Si tunatayarisha défense gani? Aksanti. Ni Pascal Muluta Amisi, administratif wa team Lari Lumbi.
Wandugu wa Uvira, jambo. Mie niko na question tu moya kidogo, na il faut nijiprésente kwanza mbele ya waheshimiwa banione, saa zingine batanionaka hata siku ingine. Niko na question kwa Excellence Bwana Salomon S Kadela ambaye iko mbele yetu na timu yote ya Moise Katumbi. Mimi naona Moise Katumbi iko nafuata. Question yangu ni ya kidogo. Kila siku Uvira yetu haibadilikaki. Or Uvira njo territoire ya kwanza yenye iko na mafrontières. Pesa yote Vitu yote binatokaka Uvira binapanda wapi? Bukavu. Leo Excellence uliona barabara gisi na katika. Eske siamaliza. Mie nilikuwa napenda hivi, kama kweli President Moise Katumbi Chapwe anapenda batoto ya Uvira, vraiment tunalia sana. Mie niko mtoto Uvira, nilisikia utakuya Uvira, niko Uvira, mimi natoka Goma, nilikufuata tu. Juu hii question mupelekee hayo. Mwambie hivi Excellence Moise Katumbi, batoto ya Uvira tunachoka na mateso iko mingi. Juu aba bote benye biko hapa ni bandugu yetu na banatupenda. Eske juu batengeneze ile kilalo yenye kupale inalomba siku ngapi? Mimi namalizia. Excellence Moise Katumbi ni mtu wa nguvu na mimi nampendaka sana. Alifanya kilalo ya Kisebwe Kalemi. Batemo biko hapa. Kupesa ya nani? Kupesa yake personnel. Eske kwa kutaka tumuvote 100%, tunalia na tunapiga magoti, tukose vingine vyote, lakini ile kilalo siyamaliza banduku. Sasa acha nimalize. Papa Escadela, najua sauti ya watoto wa Uvira imefika. Tuko na probleme ya hii barabara. Tumezaliwa tumesomea hapa Kumunanira, barabara ya tengenezwa hapo. Moise iko na nguvu. Wende umwambie Papa Moise kama anapenda tumuvote 100% na aba batu bake bote benye biko hapa. Papa Dudu Simba, Mzee Ladi tunakuona na badepute bote, kwa pesa zenu zenye mutafanya nazo kampani mutufanizie hata 5 km. Na mwisho, batoto ya Uvira tunakufaka baba Moi, baba Escadela, hatuna corbillard. Ni hatari kubwa sana kuona mtoto wa Uvira anakufa kwa hospital general, babebe maiti kukipoi. Eske Papa Moise na batu yake hatuwezi kupata corbillard hapa Uvira enye banaandikako Moise Katumbi Chapwe? Mimi namaliza, niko na vingi vya kusema na mina soutenir kila candidat wote wa ensemble. Mungu wabariki, asante sana.
Kunabakia batu bawili, kunabakia mama wa mwisho atasema wa mwisho na kiana umoya. Hapana, ndio tukue wafupi, tusirudilie question imesha poser mwingine. Question imesha poser usiipose tena.
On est fort. On est fort. Nilikuwa na swali nataka niulize. Ni swala la development. Bujumbura ninaishi kwa muda mrefu. Mimi ni mkongomani wa baba na mama. Lakini ninapofika Uvira naona kuna mapungufu mengi. Sana sana kutokana na masuala ya umeme. Sana sana kutokana na masuala ya courant. Uvira hakuna courant. Tuko na wadepute ambao wametumika sana, watoto wa Uvira. Hatukuona hata kazi moja ya umeme. Lakini wanapofika hapa Uvira wanatuletea vitenge, wanatuletea viatu, wanatuletea nini, ndio kampani. Kwa hiyo tunaomba Papa Moise Katumbi Chapwe, President de la République 2023, atusaidie swala la umeme. Swala la umeme na maji Uvira hatuna. Na tunaomba député wetu, wadepute wetu ambao tutachagua sisi wakimbizane na hilo swala kwa President de la République Papa Moise Katumbi atakapopita, washughulikie swala la umeme na maji kwa hapa kwetu Uvira. Asanteni.
Mimi naitwa kwa jina ya Gorete Kitenge, mzaliwa wa Kamituga. Nimeishi hapa Uvira, nimeolewa hapa hapa, nimezaa watoto wangu hapa hapa kwa hii maisha ya Uvira.
Mheshimiwa ajibie maswala.
On est fort, on est grand, on gagnera. Slogan yetu iko bien sana, yote naisikia, tunaweza irésumer yote, ni mateso inapita. Baseme insécurité ni mateso, banasema pont ni mateso, banasema barabara ni mateso. Yote muna résumer ni kitu moya tu, tunachoka mateso. Sasa ile mateso iko ma niveau yote, que ça soit masomo, makazi, moto, mai, barabara, yote ni mateso. Sasa solution iko moya, ile ma conseil banasema tumfikishie baba Moise, itafika hapa. Ni masikio na macho ya baba Moise iko hapa. Vile vyote mnasema tutafikisha. Mnasema hata corbillard amuna nayo, vyote nasikia. Sasa kitu ya lazima mtanipatia na mie wakati nifikishe hii maswali yenu na vitu yenu mnasema, ndio maana nalikuya. Solution sasa itaanza fika, njo mtasema ah, ni ile siku tuliongeaka njo vitu inafanyikana. Mais mjue kama muko aussi na responsabilité, parce que président Moïse anacompter kwenu juu ya uchaguzi yenye itakuya. Ile njo itasceller sasa lien entre mweye na président Moïse. Mais yeye hachungake uchaguzi. Ndugu yangu alisema kama anapenda tumchague afanye hivi, hapana. Yeye sasa iko nafanya achungake uchaguzi. Kama unajua bien, naweza leta exemple. Kama unaenda par exemple ku Butembo, ku Nord Kivu, alifanya hopital moya moderne sana, hakuchunga uchaguzi, hapana. Bale banduku yetu comme vita iko mingi sana kule, alibafanyishia hopital juu baanze kujifaire soigner. Au lieu bendake Uganda, bende Rwanda, ayambu bana batunza kwetu Mkongo. Donc ni exemple moya anampatia. Kitu mama wa mwisho alisema ke baba Moise akuye hapa, tutafanya nguvu, atakuya avant campagne, hata chunga campagne juu akuye hapa. Dès que tunaenda tutafanya nguvu yetu yote, baba Moise akuye hapa. Ile yote ya mateso naisha sema paske nitampelekea baba Moise. Lakini ndugu yetu moya alisema hapa juu ya ile problème ya loi ya baraciste ile. Mwe mko naita loi Tshiani. Asema quel est le plan tuko nayo kama ba député bana voter. Député benye bali batuma, benye bali bachagula ni mweye population. Mwenjo mlibatuma bende bakatureprésenter. Sasa mweye mnakatala ile loi. Bao kama banavote ile loi, ça veut dire banaenda à l'encontre ya kitu mweye mnatafuta. Njo bajue hivi, hata kama ile loi bao banavote, kama mwe population munakatala ile loi haitapitaka mu exécution. Donc kitu mitamiambia mujiprépare au cas où banapitisha ile loi, population itakatala application yayo. Donc haitaingiaka en application parce que population inakatala. Donc première des choses, haipashwe pita, tunakatala. Bakajientêter banapitisha, alors ils auront affaire avec la population. Njo message kabambi, il faut basikie ile. Le reste banasemaka kama nalikuwa Goma, ilikuwa Goma, tuko naongea kama hivi, tuko naongea sasa. Mama moya akapita mbele anasema, baba ule kama Tshiani kama nani iko nacheza, iko sasa vile mtoto iko nacheza na kisu, iko nacheza na kisu. Saa moya uache kwanza kisu imukate, njo ata comprendre que il faut pas kucheza na kisu. Sasa nikamuuliza inasema nini, akasema a, ile ni kitendawili, ule mwenye anasikia asikie. Aksanti sana, tubakie mzuri, mwende na Mungu. Niko na mwe hapa, kesho nitaenda Fizi, kisha nitarudia tena, tutakuwa na mwe hapa.
Aksanti sana. Mungu asifiwe. Kama kuko pasteur iko hapa atulombee paske tulianza hatukuomba Mungu amalize quand même na Mungu. Ubie Mungu. Kuko mtu moya mwenye atatuombea. Utuombee comme ça twende na Mungu.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu umekubali kuanza pamoja na sisi tangu asubuhi. Taifa la Kongo wamekuwa kwa ajili ya kupokea delegation yetu ambayo iko inatuandalia maisha mema kwa nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo utusaidie, tunatamani kuondoka. Damu ya Yesu itufunike, itulinde na iendelee kuleta comprehensivité usiku wa leo na safari watakayoifanya kesho ibarikiwe na wewe kwa jina la Yesu. Amen.
Ça n'avait même pas marché. Et donc, ça montre qu'il faut beaucoup travailler dans ce pays. Il y a des coins presque oubliés. Et aujourd'hui, je suis venu représenter le président Moïse Katumbi pour comprendre réellement qu'est-ce qui se passe et la misère est énorme ici.
Vous venez de lancer plusieurs promulgations à la population congolaise. Comment comptez-vous y remédier?
Non, beaucoup de problèmes, c'est que on va les faire parce que eux, ils ont leur arme. Leur arme, c'est leur carte d'électeur. Je les ai sensibilisés pour qu'ils prennent leur carte. Et le moment venu, ils doivent choisir utilement. Il ne faut plus donner des voix à n'importe qui. Après, on est oublié, on commence à pleurer. Il faut donner leur voix aux gens responsables qui vont lutter pour que la misère dans ce pays puisse finir. On a assez de la guerre, assez de la misère. On n'a pas l'eau, on n'a pas l'électricité, on n'a pas de route, alors que nous avons des richesses dans ce pays. On en a assez, la population en a assez. Mais il faut sanctionner par rapport aux élections. C'est ça l'arme de la population, c'est la carte d'électeur, ce sont les élections.
Et la toute dernière préoccupation est la situation de la loi électorale et de la loi qui est en cours au niveau de l'Assemblée nationale. Qu'est-ce que vous en dites?
Vous avez compris vous-même qu'au lieu de nous chercher de lois pour terminer la misère de la population, on cherche des lois pour diviser les Congolais. Les Congolais ne veulent pas la division. Cette loi, ça va diviser les Congolais. C'est une loi raciste qu'on ne peut pas accepter dans ce Congo. Vous avez suivi la réaction de la population. La population ne veut pas de cette loi. S'ils osent faire passer cette loi, ils auront affaire avec la population congolaise. Merci. Merci. Kusema kama Baba Moise Katumbi iko nabo pamoja, ndio maana alinituma nikuye kuangalia situation. Heureusement d'ailleurs nafika na mvula, naona barabara iko mbaya sana, na vile batu banasema mai hakuna, moto hakuna, bajue kama biko na arme kabambi ni ile carte d'électeur. Il faut sanctionner, il faut ba voter utile, batu benye batasaidia Uvira ende mbele. Na Baba Moise iko parmi batu wenyewe banasema Uvira haipashi bakia hivi. Njo message naletea batoto ya Uvira. Asante sana.